Amen. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema, mtaniruhusu niongee ile lugha yoyote ambayo itaingia, itapitia roho ya Mungu. Kama ni Kizungu itaingia sawa, Kiswahili ikiingia pokeeni, Kikamba ikitoka pokeeni. Amen. Ujumbe wa siku ya leo nasema stay in his course. Dumu katika njia ya Mungu. Twendeni katika Proverbs 8 kuanzia 17. Proverbs, Methali 8 kuanzia 17. Pastor Han, nilikuwa nisaidie kusoma. Akiendelea kujitayarisha, wacha tuendelee. I love those who love me, and those who seek me diligently will find me. Riches and honor are with me, enduring riches and righteousness. My fruit is better than gold, yes, than fine gold, and my revenue is than choice silver. I traverse the way of righteousness in the midst of the paths of justice. Next. That I may cause those who love me to inherit wealth, that I may fill their treasures. Bwana Yesu asifiwe. Hii proverb inasema Mungu wetu anapita katika mapito ya wenye haki, akiwatafuta wenye haki ili apate kuwarithisha na mali. Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tulitolewa katika kingdom ya giza according to First Peter, tukaletwa katika kingdom ya light. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii kingdom ya light ambao ni kingdom ya Mungu, kuna ile kanuni. Katika kila utawala kuna kanuni zake. Na katika kanuni hii ya Mungu anasema yeye ni Mungu mtakatifu na yeye anapita saa yote katika njia za wenye haki, akiwatafuta nani? Wenye haki, ili apate kuwaridhisha na mali. Mali inaweza kuwa ni hizo vitu maybe unafikiria fisco, mangali, manyumba, nini. Lakini treasures hapa tumeambiwa, hapa treasures kwa Mungu utajiri uko tofauti na uko, yani iko wide. Sio tofauti ati ni uko wide. Bwana Yesu asifiwe. Kando na hizo mangali, kando na manyumba, kando na hizo yani tangible things, kuna also spiritual things. Bwana Yesu asifiwe. Wisdom inaweza kuwa ni a treasure, healing inaweza kuwa a treasure, joy, gladness, peace, restoration, victory, peace, reward, recompense, anything. Ama kwa ufupi unaweza sema chochote ambacho wewe unatarajia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu ambao unaweza pata kutoka kwa Bwana utakipata kama umekaa wapi? Katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ametuambia tudumu wapi? Katika njia yake. Maana yeye ana mapito yake, hapitii popote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza jiuliza, utaishiaje? Yaani utadumu aje? Pole. Neema inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Twende katika kitabu cha Hebrews chapter 11 verse 6. Kuna zile principles ambazo zinaweza kutusaidia, ama kanuni za hii utawala ambazo zinaweza kutusaidia ili tukapate kudumu katika hii njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ananifundisha kuhusu hizi kanuni, alikuwa anaziita hata pillars. Na moja wayo aliniambia ni faith. Bwana Yesu asifiwe. Tutaongelelea kuhusu faith, tutaongelelea kwa ufupi, maana faith inaweza kuwa broad topic, lakini ameinenea kama nguzo katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya wokovu tunahitaji imani. Maana imani tunahitaji katika, hatuwezi kuwa tumeokoka na tuwezi mfuata Mungu ama tupatikane katika njia za Mungu kama hatuna imani. Kwa hivyo tunahitaji imani katika kutembea kwa Mungu. Wokovu wetu ni imani. Kwa hivyo tunataka imani katika njia ili tukapate kudumu na yeye Mungu, ili anapopita katika njia zake akatupate wapi? Hapo. Kwa hivyo ni kwa imani ndio itatuwezesha zaidi. Katika Hebrews 11:6 inasema, But without faith it is impossible to please God, to please him. For he who comes to God must believe, and that he is a rewarder of those who diligently seek him. Bwana Yesu asifiwe. Hapo mwanzoni ametuambia ya kuwa yeye anapenda wanaompenda na wamtafutao na bidii watampata. Kwa hivyo hatuwezi sema tunampenda huyu Mungu kama hatuna imani. Maana anasema tukiwa na imani ndio tunaweza kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine, nguzo ingine ambayo niliambiwa inaweza kutusaidia tuwe katika hii njia ya Mungu ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Twende ka Colossians 3:16. Inatuambia neno la Mungu itujae kwa wingi. Colossians 3:16. Let the word of God dwell in you richly, in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms, in hymns, and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia neno la Mungu litujae kwa wingi. Hatuwezi sema tuna imani na hatuna neno la Mungu. Maana imani inajengwa kutoka wapi? Kutoka neno la Mungu. Maana imani inajengeka kwa kusikia na kusikia na kusikia tena neno la Mungu. Biblia inatuambia tundumu sana katika kujua nini? Katika kujua hili neno la Mungu. Psalms 119 inatuambia verse 105. Tupatie Psalms 119 verse 105. Neno la Mungu kwetu ni taa, eh? Ndipo inasema, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Bwana Yesu asifiwe. Neno kwetu inakuwa taa na ni nuru katika njia zetu. Hatuwezi kuwa tunadumu katika njia za Mungu kama hatuna neno. Neno ndio inatuelekeza. Tukiwa katika neno na tukijua neno, hatutakuwa kwa giza. Kama mtu anatembea na kama hana neno la Mungu, hana taa, atapotea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama neno lako limekujaa kwa wingi, hakika neno itakuwa inakuambia usiende hivi. Neno itakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa Ezekiel 3:1 3:1-3. Tunaona hapo mtumishi wa Mungu Ezekiel anaambiwa atafune neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu, Akamwambia mwanadamu, kula uonacho, kula ngombo hili, kisha unaenda ukazame na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Ezekiel akaambiwa na Mungu akule hili ngombo. Ngombo ni neno la Mungu, atafakari. Joshua akaambiwa ili neno la Mungu isitoke katika kinywa chako, ili ukapate kuitafakari usiku na mchana. Hapo ndiposa ukatafikia kunawili na kuendelea. Bila neno la Mungu hakuna chochote unachoweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ndio inakutia nguvu, neno la Mungu inakuongoza, neno la Mungu inakuwezesha, inakumulikia katika njia zako. Unapoendelea kuitafakari kila wakati, usiku na mchana, tunaona Joshua ndivyo aliambiwa atafikia kufanya nini? Kufanikiwa njia zake. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika 2 Timothy 2:15. Mungu anatuambia tujitahidi katika kuonyesha. Be diligent to present yourself approved to God, a work who does not need to be ashamed. Bwana Yesu asifiwe. Dividing the word of truth. Hii yote ni kuambiwa tu tusome neno la Mungu, yani tushikane na neno la Mungu. Tujibidiishe katika kusoma hili neno, ili tusiwe nani? Tusiwe mtumishi wa Mungu anayetaabika. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguzo ingine tulifundishwa, tumejifundisha nguzo la kwanza ni faith, la pili ni kutusome neno na bidii.
Ile ya tatu ni kuwa na yale mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha jijaa na neno la Mungu, hiyo ita determine whatever you are thinking. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia as the man thinketh so he is. In Romans 12:2 inatuambia let us not be conformed and the systems of this world, but be transformed by renewing our minds. And if we don't have the word of God in us, how will we be renewed? Na tumeona neno hapo nyuma mwanzoni tumeambiwa neno la Mungu ijae ndani yetu kwa mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Philippians 4:8 inatuambia, finally brethren, think about these things which are true. Tupatie which are true. Yani finally brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are noble, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are good report, if there is any virtue and if there is anything praiseworthy, meditate on those things. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuelekeza ya kuwa katika Philippians anatuambia tufikirie haya mambo ambayo tukiyaona yanatokana na neno la Mungu. Kile jambo lililo njema, wekelea hiyo usitoe. Tufikirie haya mambo, mambo yale yako pure, mambo yale yako lovely, mambo yale yako na good report, mambo yale yako praiseworthy. Na ni nini ingine ambayo inaweza kuwa na good report? Ni nini ingine inaweza kuwa pure kama sio neno la Mungu? Ndio hapo nyumaye Colossians akatuambia neno la Mungu itunjae kwa wingi, maana kile kilicho ndani yetu ndicho tutafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tuna feed ourselves ndicho tutaanza kuwaza. Kwa hivyo hili neno, wacha tukule hili neno, wacha tutafune hili ngombo ambalo Ezekieli aliambiwa akatafune. Tukae katika mafundisho ya neno kila wakati, tutafakari neno lake usiku na mchana, maana Biblia inatuambia as the man thinketh so he is. Kwa hivyo tuendelee kutafakari neno la Bwana, na hiyo tena itasaidia hata ile kitu ambayo tutakuwa tunaongea, whatever we shall be confessing, which is leading us to the next pillar. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo ndio najua maana ya hii maji huku. You are the next. Endelea kuintercede for me. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuongoza kwa ile nguzo ingine ambayo ni language or the right confessions. Bwana Yesu asifiwe. Naendelea kupata nguvu. Oh, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona hapo in the hiyo nguzo ingine ambayo ni our thoughts or the right thinkings that inachangia pia the way we speak. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mdomo inatoa wingi wa nini, inaongea wingi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. The mouth speaks the abundance of the heart. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia mpokee lugha yeyote na kile kitatoka chochote mpokee, na naamini kinatoka kwa Bwana, maana ninajengwa. Sikupelekwa darasa nikaambiwa na kufundishia hapa na kupeleka hapa. Mungu alikusudia leo nisimame hapa mbele yenu. Kwa hivyo niko katika darasa ya Mungu na nitafuzu katika jina la Yesu. Amen, amen. We should check the way we are talking. Bwana Yesu asifiwe. Okay, na John 6:63 inatuambia ya kuwa Yesu akasema, the words I speak they are spirit. Kwa hivyo ile lugha tunaongea na neno ambao Mungu alikuwa anasema, they are spirit and they are what? They are life. Whatsoever we speak, it brings life. Bwana Yesu is beyond death. Lakini yeye Mungu, yeye mwenyewe Yesu alikuwa anasema yale maneno anasema ni nini?
They ni life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile kitu tunafanya nini? Tunaongea, inaongea kile kitu ambacho tumejijaza. Na hapo nyuma tumejifundisha aje tujaze sisi, tujawe na nini? Na neno la Mungu kwa wingi. Kama umejijaza mambo zingine, hizo zingine ndio zinatoka. By the way, utajua mtu kulingana na ile maneno anafanya nini, anaongea. Kama mtu anaongea maneno ya Mungu, utajua huyu ni mtu anajua Mungu. Ukisikia anaongea mambo ingine ni politics, utajua huyu amejaa nini? Politics. Ukijia anaongea mambo ya uganga nini, utajua huyu anaendanga huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu itunjae kwa wingi. Maana nao kuna power in the confession. Tunaambiwa life and death, it is in the power of the tongue. Kwa hivyo kile ambacho unaongea kita determine whether you are going to have life or you are going to have what? Whether you are going to have death. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we should check our light confession by feeding on the light things. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kwanza niliwaambia, tumeambiwa na Mungu tudumu katika njia zake. Huwezi dumu katika njia za Mungu kama unaongea zile vitu ziko kando na njia za Mungu ama ziko kando na neno la Mungu. Mungu kuna ile neno yake yenyewe tayari ametupatia. Neno lake ni neno ambao hiyo ndio language the God. Ya God ile anasema. Anatuambia let the weak say I'm strong. Like here I'm saying I'm strong. Bwana Yesu asifiwe. You confess strength. Let the sick say I'm healed. Let the rich, the poor say I am rich, and the rich say I'm rich here. Bwana Yesu asifiwe. You can confess the positive. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itategemea what you are confessing, what you are talking about, na hiyo itakuwezesha ama itakusaidia kudumu katika ile njia ya Mungu, ili atakapokuwa anapita aone what you are doing, aone are you confessing the right way, na hapo akupatie chenye ulikuwa hata una confess. Kama atapata una confess death, utapokea death. Kama anapata una confess mema, hayo ndio atakuridhisha nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga kabisa kwa msaada wa Bwana. So we confess the right things. We confess victory, we confess healing, we confess what you are believing God can do. Bwana Yesu asifiwe. What you are expecting from God, confess that. Bwana Yesu asifiwe. Amen. The next pillar ama principle ambao nilipewa na Mungu ni prayer. Na hizo nitaunganisha kadhaa sababu ya wakati ni mingi, ni mingi, lakini nitaunganisha unganisha zingine. Ni prayer and consecration. Bwana Yesu asifiwe. Kisungu hapo imetoka prayer and consecration. Hallelujah. Maombi na kujitenga. Asante kwa hayo makofi. Kile unapanda ndicho utavuna. Siku ile itakuwa ni zamu yako, utapata wa kukutia moyo, lakini itakuwa hapo nikikutia moyo nikijua vile kunaonja. Hallelujah. Nimetiwa moyo. Asante, asante. Thank you, midwife. The next one is prayer and concentration, consecration. The Bible tells us that we pray without ceasing. That is in First Thessalonians 5:17. Tuombe bila kukoma. Maombi huwa ni mawasiliano yetu na Mungu. Na Mungu anasema hapo mwanzoni ya kuwa katika ile opening theme yetu, katika Proverbs 8:17 ya kuwa Mungu anawapenda wampendao na wanaomtafuta na bidii watamuona. Maombi huwa ni njia moja ya kumtafuta Mungu. Na hapo hata ndio unapata nafasi ya kuleta hata hoja zako kwa Mungu. Huwa ni nafasi ama hata kujionyesha unjiwezi bila huyu Mungu kwa maombi. Huwa ni kama kujiambulisha mbele ya Mungu. Kwa hivyo maombi, kama unataka kudumu katika njia za Mungu, jipeane zaidi katika maombi. Tukiunganisha na hiyo tumesema hiyo kujitenga inatakikana mara kwa mara. Unajitoa na hata kujitenga kwa ajili ya kumtafuta huyu Mungu. Ndiposa unaweza kumuona. Tumefundishwa hapo mbeleni na our past speaker, Sister Susan, ya kuwa ni vizuri unajitakasa.
Kwa hivyo hata unapojitenga kwa maombi na hii consecration, unajitakasa na unakuwa na muda wako na Mungu. Ukiwa katika maombi, hata Mungu ataweza kukuelekeza ni njia gani ambayo utaenenda, atakuelekeza utafanya nini katika ile jambo ambao maybe unamtafuta Bwana ukapate kumuona. Tunapata tena katika maombi, kama unadumu katika njia zake, ili akapate wakati anapopita akikupata, ili apate kukuridhisha na zile mali, hapo pia ataendelea kukutia nguvu. Kama wakati wako wa kujibiwa ile jambo ambao Mungu amekusudia kutenda nawe, ama ile jambo ambao unatarajia kutoka kwa Mungu, kama wakati hujafikia, Mungu atakuwa hata hapo. Mahali pa maombi ni mahali pa kutiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakutia nguvu kama unapoendelea na kumngoja katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Katika maombi pia tunapokea. Tunaambiwa katika mahali pa kuomba, hapo ni mahali pa kupokea na ni mahali pa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia kuna hiyo nguzo ingine ambayo ni kushukuru, ambao inaambatana pamoja na hiyo maombi. Philippians 4:6 inasema, let us not be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving, let your requests be made known to God. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema hapo baadaye, hapo mbeleni ya kuwa mahali pa maombi ni mahali pa kupokea na kushukuru. Tunaomba kwa imani. Mwanzoni tulisema hii ni safari ya imani. Na tukienda kuomba kwa Mungu tunaenda kwa imani. Mungu ametuambia tena, pasipo imani hakuna kumpendeza huyu Mungu. Kwa hivyo tunashukuru kwa hii imani ya kuwa tumepokea na tunaendelea kushukuru huyu Mungu. Mungu anafupisha, ukiendelea kushukuru Mungu, Mungu anafupisha hata ule wakati ambao umekuwa maybe unatarajia kupokea muujiza wako. Anaangalia, anaona, huyu mama amejawa na imani, wacha hata nimpokeleshe hii kitu ambacho amekuwa anatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapata wakati unakuwa mfupi, badala ya kulalamika. Tunaona wana wa Israeli pale jangwani walipopika jangwani na wakaanza kulalamika hapo jangwani, ati Musa amewatoa huko, wanakuja kutesekea jangwani, wakilalamika wanasahau hata ile mambo Mungu ameshawatendea huko nyumaye. Tunaona vile Mungu pia aliachilia manyoka sikawaumiza. Kwa hivyo tujawe mioyo ya shukurani, attitude ya kushukuru Mungu, hata kama Mungu ataanza kutendea hilo jambo, shukuru Mungu atatenda jambo kwa wakati wake, ataenda kutenda. Na tushukuru pia kwa yale amekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile ingine, nguzo ingine ambayo inaweza kutusaidia katika kudumu katika hii njia ya Mungu ni service ambao nimeunganisha na obedience. Bwana Yesu asifiwe. Luke 1:5. Kumtumikia Mungu na pia kuobey Mungu, kutii Mungu. There was in days of Herod, the king of Judea, a certain priest named Zachariah, of a division of Abijah. His wife was of daughter of Aaron, and her name was Elizabeth. And they were both righteous before God, walking in all commandments and ordinances of the Lord, blameless. But they had no child because Elizabeth was barren, and they were both well and far in years. So it was that while he was serving as priest before God in the order of his division. Next. According to the custom of the priesthood, his lot fell to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude of the people were praying outside at the hour of the incense. Then the angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar Of incense. And when Zacharias saw him, he was troubled and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zacharias, for your prayers is heard. Sorry. And your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call his name John. And you will have joy, gladness, and men will rejoice at his birth." Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa mtumishi wa Mungu Zakaria. Ako pale anandumu, ingawa hata umri umesonga, ana undumu kale kama mahali pake. Mungu anatutia moyo mchana wa leo. Hata kama unaona wakati umesonga, usikome kumtumikia huyu Mungu. Endelea kumtumikia katika nafasi yako. Endelea kungojea huyu Mungu ukitenda ile kazi na ile kusudi Mungu alikuitia. Usiangalie wakati umesonga haje. Mungu hajakutendea hii, hajakutendea ile. Lakini hapo katika kuhudumu Mungu atakutembelea. Tunaona Zakaria amepatikana wapi? Katika nafasi yake. Amesimama katika nafasi yake akitenda kazi, hajakoma ingawa miaka imeenda, imesonga, amengojea mtoto hajamuona, lakini amedumu pale. Kudumu katika njia ya Mungu ile ambaye Mungu anasema wakati wake ukifika, yeye alipatikana. Wakati wake Mungu akakuja akampatia mwana wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutii, hiyo ndio nilikuwa nimeunganisha na kutii pia. Tutii ile mambo kazi Mungu ametupatia. Ile nafasi umepewa usimame. Tii katika hiyo nafasi na hakika utamuona Mungu kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine ni fellowship. Sikia dada Susan amegusia pia fellowship. The Bible inatuambia ya kuwa one can chase 1,000, but two can chase 10,000. How much more? Vita zingine unaweza pigana peke yako, lakini saa ile uko na wapendwa wenzao, mna chase many. You fight battles together. Na pia katika hiyo, kama tuko kwa hii safari, tumeambiwa ni safari na Mungu ambato anapita. Kama wakati wako hujakujia wa kutendewa, Bwana Yesu ama Mungu hapo katika fellowship anaweza nguza mtu pia, anatia unakotia nguvu. Neno kupitia kwa mmoja katika fellowship, unasikia umetiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo the Bible tells us in Hebrews 10:25, let us not forsake the assembly of brethren. Bwana Yesu asifiwe. Na tena maanishi kikao chochote ni kikao, umesikia ni kikao cha kina nani? For the brethren. Maana inaweza kuwa kikao kingine ni cha wengine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuelezea ya kuwa blessed, sorry, wacha tusome hiyo tukienda kwa hiyo ingine. Not forsaking the assembling of ourselves together as is the manner of some, but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching. Hii ni ngani? Okay. It's okay. Not forsaking the assembling, yeah. Not giving up the meeting together, as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day of approaching. Bwana Yesu asifiwe. Si mumesikia kuna kutiwa nguvu katika brethren, ushirika tusikome. Tusikome katika mikutano ya katikati ya wiki. Tusikome kwa mikutano yoyote ambayo inaitanwa. Tusikome katika fellowships, any fellowship ile ya Mungu ambayo inaweza kutujenga. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 1 inatuambiaje? Amebarikiwa nani? Yeah, blessed is the one who does not walk in the steps of the wicked, or stand in the way that sinners take, or sit in the company of mockers, but whose delight is in the law of the Lord, and who meditates On his law day and night. Tumeonwa katika kukaa kwa kikao chochote. Tunaambiwa tukae katika vikao za nani? Vikao za Mungu. Fellowship with the other brethren. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile nguzo ingine ni hii. Tuthiongezea maji. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. Ukinyesha utanyeshwa. Shangilia Bwana Yesu. Oh, hallelujah. Mnapata kitu ama hamupati? Ama mnaangalia vile ninafundisha ama vile ninasema, mnapata kitu? Mnapata kitu, mmepata point. Haya, Bwana Yesu awabariki sana. Ile ingine ni prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu inatuambia tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Second Chronicles 20:20. Early in the morning they left for the desert of Tekoa. As they set out, Jehoshaphat stood and said, "Listen to me, Judah and the people of Jerusalem. Have faith in the Lord your God, and you will be upheld. Have your faith in prophets, and you will be successful." Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona mtumishi wa Mungu Jehoshaphat akiwahimiza watu wa Mungu wakuwe na imani kwa watumishi kwa Mungu, and they shall be established. Na wakuwe na imani kwa nabii wake na watanawili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaye nabii katika nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hupendelea sana prophecy, maana zimenijenga. Mimi huwa nasema kwa umbali huu ni kujengwa na neno za kinabii. Nilipojua zinavyopesa kufanya mtu, mimi nachukuanga neno la kinabii nakimbia nayo kila mwaka, kila wakati ninapotolewa unabii, na nimeona zikinisaidia katika maisha yangu, nimeona zikibadilisha maisha yangu, na naweza simama nikisema ya kuwa hakika unabii unajenga. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo prophecy nimeunganisha na nini? Na promises. Kila wakati ambapo tunatolewa unabii kama huu tumetolewa ya mwaka wa 2026, ya utele, mwaka wa utele. Sijui kufikia hapo wewe kama umepokea kitu ama bado unangojea ama umejiandaa nini? Ili ukapata, umejiandaa haji ili kwa mwaka mahali ambapo kumesalia ya kuwa ukapokea kile ambacho kimenenwa. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unapotoka ama the promises of God, inatakikana uipokee na kwa nguvu, ukimbie nayo, upokee na kuamini kabisa vile neno imetuambia kwa Second Chronicles, uamini kabisa ili ni neno kutoka kwa Mungu na kana kwamba itatujenga. Bwana Yesu asifiwe. First Timotheo 1:18 inatuambiaje? Tunaona Timotheo akiambiwa na Paul ya kuwa Timothy my son, I'm giving you this command in keeping with the prophecies once made about you, so that by recalling them you may fight the battle well. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mtume hapa Paul akimwambia mwanawe Timotheo ya kuwa ashike maneno haya ya unabii ili akapate kupigana vita vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unabii unapokuja ni kama silaha. You connect with that neno ambao umepewa. Na hii ndio neno ambayo inakupatia nini? Ushindi. Neno la Mungu lenyewe ni unabii tosha. Kwa hivyo una draw pia, hata kama sio neno kama hii tulipewa ya mwaka, unatoa hata neno la Mungu ambao ametupatia. They are promises and they are also prophecies of God. Unachukua neno la Mungu, unasimama nayo, unamwendea Mungu nayo, anakupata pale ukisimama na neno lako. Na hapo tunaona hakika akipata, unaendelea kukili hilo neno na kusema Mungu umesema hii, mwaka huu ni wa utele, sitoki kwa hii mwaka kama hujatenda hii na mimi.
Tunaona Mungu pia atafuatilia hiyo neno lake na atatimiza, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we declare the word of God and the promises zile Mungu ameachilia katika maisha yetu, na hakika tutaona Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo yote tunatenda kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuendelea kumtumainia Mungu kati hata kwa hiyo unabii, ukae tu expectant, maana Mungu anatuambia atakatisha matarajio ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Ile ingine ni faithfulness. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokutendea pia kuzidi kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema ya kuwa tuamini hiyo neno la Mungu totally. Ilivyo neno inavyotujia, kama ni unabii kama huu tumepewa, amini totally hiyo neno la Mungu, usiwe na shaka yeyote. Maana Biblia imetuambia nao pale mwanzoni ya kuwa kama una imani huwezi mpendeza Mungu. Na imani inamaanisha we totally trust in God. Kuna wakati nakumbuka vile unabii unatolewa kila mwaka, kila mwaka. Na nakumbuka wakati huo nilikuwa nimetolewa pia unabii. Actually, Bishop alikuwa anasema utakuwa yani vitu zitakuja na mameli, vitu zitakuja na meli, zitawapata hapa wakati huo. Na bado unaambiwa, nilikuwa nimeambiwa you will be an international business woman. Bwana Yesu asifiwe. Na saa hiyo bado Bishop na yeye anasema pokeeni vitu kutoka wapi? Zitaletwa na mali kutoka nje. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikaendelea kutumainia hilo neno nikisema I'm international business woman. Wakati huo niko na duka yangu pale Kayole. Bwana Yesu asifiwe. Nauza vitu za kawaida tu, nauza tu mchele, sukari, ni vitu za kawaida. Hizo zinaweza una pesa peleka international ukifikiria. Lakini nikakaa mahali pale na ile duka ikawa inaendelea kundindimia. Lakini ikawa mimi ninaaminia nini? Hii unabii ambao nimeambiwa nitakuwa international business lady. Bwana Yesu asifiwe. Ile biashara iliendelea kufanya nini? Kudidimia. Lakini ikafikia wakati ambao nikasema wacha nichukue nini hatua, nifanye jambo lingine, maana hapa ninaona nini duka nayo inaenda kuisha. So ndio nikatoka nikaenda kutafuta, nikaanza kuuza vikapu. Lakini wakati huo vikapu zilikuwa zinatoka nchi ya nje. Hizo nilikuwa nauza zilikuwa zinatoka nchi ya Madagascar. Na sasa saa hii biashara yetu imeenda chini na hata sina nini, sina pesa hata naweza nunua hizo vitu. Sasa ikawa nikamwendea mwenye kuuza. Akawa ananipatia nini kidogo kidogo, naenda nauza, nanunua na ile pesa iko nayo kidogo. Lakini ikafikia wakati akakuja, kumbe analeta vitu na meli wakati huo. Akaleta vitu mingi. Kuleta hizo vitu nikamwendea, niko na tupesa kidogo tu. Nikamwendea, nikamwambia kama anaweza nikopesha. Yeye akanipatia, akaniambia chukua hizi vitu vile unataka. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua vitu, nikichukua akaniuliza inatosha. Akamwambia, akaniambia take. Alikuwa ananiambia, alikuwa Madagascar, hata sio Mkenya. Alikuwa ananiambia chukua, chukua, chukua. Nikichukua akaniambia you have enough. Namwambia if you can give me more, I will take more. Nikachukua, nikachukua. Vitu zikakuwa mingi. Sasa vile zilikuwa mingi, akaniambia nitakuwekea. Na ninapokuwekea wewe utakuwa unakuja unachukua vitu zako, alafu unaenda unauza na unaniletea vitu zangu. Unaniletea pesa yako. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa kwa hoteli fulani huko town. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka wakati huo hata nimetolewa unabii. Mimi tuko na duka Kayole. Na mimi hata sijui town ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasikia watu wakisema wanaenda town nashindwa. Mimi nilitoka ushangu naona Kayole ni kama ndio town. Nashindwa hii town ni wapi watu wanasema. Na mimi wakati huo Mungu amesema Mimi ni international business woman. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naendelea kumwaminia Mungu nikikiri ya kwamba mimi am international business woman, na kwa imani ninatoka kwa imani natoka naenda kutafuta chenye naweza pata. Huyo mtu alinifungulia, alikuwa ni mama. Kando ya mahali alikuwa anauzia hizo vitu zake, alikuwa kwa hoteli. Alifungua room nyingine. Ilikuwa room number 26, siwezi sahau. Bila fedha, bila dhahabu. Akanipatia, akaweka vitu zangu kwa room moja. Na yeye ndiye analipa hiyo room. Mimi naenda nachukua vitu, naenda ninauza na ninakuja ninamletea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hapo Mungu akaendelea kunijenga, akaendelea kupanua biashara yangu kiwango hadi kiwango, na mimi nikiwa mwaminifu, nikipata ile ninapata, ninakuja ninalipa, na ile ingine natoa kwa uaminifu. Wapi? Katika nyumba ya Mungu, ninasimama nayo katika nyumba ya Mungu. Na kupitia hiyo nimeona Mungu akinitoa kiwango hadi kiwango, na hata mpaka nikakuja kuanza hata kutengeneza bags zangu. Saa hii even me I export those baskets. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine naweza waambia, hii unabii hata tunapotolewa, hata hili neno la Mungu haikui ni kwetu peke yetu, na haikui Mungu akuje ametenda alafu aende. Huwa baraka za Mungu ni za kudumu, na baraka za Mungu hazina mauchungu. Hizi baraka kama ni kitu amenena juu yako na ameachilia, hii kitu itakuwa ya kudumu, itadumu hata kwa vizazi zako. Nimeshangaa hata nikiona wanangu wanashika hiyo njia ile ambao mlango alifungua hiyo, naona wanangu pia wameshika hiyo na alafu wanaendelea na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa hivyo ninawaambia msichezee unabii ama neno msichukulie kama ni kawaida inapotokelezea. Simama na hilo neno. Huu mwaka wa abundance, wacha Bwana ikienda kufika mwisho, kila mtu aingie hapa na kusema ya kuwa hakika Mungu amenitendea, tumepanuliwa. Mimi nitakuja na ushuhuda wangu kwa ajili ya hiyo. Najua Mungu ataenda kutupanua, Mungu ataenda kutenda, Mungu ataenda kutusidishia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii prophecy zinaenda kisasi hadi kisasi. Tupikane nazo, tushike hii unabii, na tunaposhika, Mungu anapopita katika njia yake, maana ametuambia yeye ni Mungu mtakatifu, anapita katika mapito yake. Akipata tunashikilia unabii, akipata tunashikilia ahadi zake, anaachilia hiyo mali yake ambao ni utajiri wake. Unapokea kile ambacho ulikuwa unatarajia kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo hiyo ingine ilikuwa inafuata ni uaminifu. Nimewaambia ilikuwa nikipokea hiyo vitu, nilikuwa nikiuza ninarudisha na ninapewa vitu zingine na zingine. Huyo mtu hakuwa ananijua, huyo mama alikuwa kutoka nchi zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa ajili ya unabii ambao umenenwa na Mungu, na nikashika na nikasema hili neno ni langu, ikangusa mtu kutoka huko nje, lazima ikatimie. Vitu zilikuja na meli actually wakati huo. Na si kuwa na haifai uangalie ni hali yako hata kama uko wapi. Usiangalie mazingira yako ama uangalie mpaka ground yako. Mungu akinena amenena. Mungu sio mwanadamu. Kama ni wanadamu wanapeana kulingana maybe na vile anajua maybe mwenzake anaweza nini kumrudishia, ama apee yule mtu anajua anaweza mrudishia, lakini Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuamini Mungu totally na tuwe waaminifu anapotutendea, both to men and to God. Ukipata kama umekopa kitu ama kama umepewa, rudisha, na hata ukumbuke fungu la 10, simama na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia katika Luke 16:10-12 yakana kuwa ukiwa uaminiki kwa hizi vitu ndogo ndogo, Mungu hawezi kukuaminia na kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ile ingine tutasoma katika 2 Kings 3:16-24. Inaweza kuwa unajiuliza hii mambo nasema itafanyikaje? Bwana Yesu asifiwe. 2 Kings. And he said, This is what the Lord says. I will fill the valley with the pools of water. Okay, inaanzia hapo nyuma. Hebu songa nyuma kidogo. Okay. Nyuma zaidi kidogo. Rudi nyuma kiasi. Okay. But Jehoshaphat asked, is there no prophet of the Lord here? Lord, through whom we may inquire of the Lord. An officer of the king of Israel answered, Elisha, son of Shaphat, is here. He used to pour water on the hands of Elijah. Jehoshaphat said, the sword of the Lord is with him. So the king of Israel and Jehoshaphat and the king of Edom went down to him. Elisha said to the king of Israel, why do you want to inform me? Go, okay, twende ile next, the next verse. Twende next. Elisha said, as sure as the Lord Almighty lives, whom I serve, if you did not have respect for the presence of Jehoshaphat, king of Judah, I would not pay any attention to you. But now bring me an harpist. While the harpist was praying, the hand of the Lord came on Elisha. He said, this is what the Lord says, I will fill the valley with the pools of water. For this is what the Lord says, you will see neither wind nor rain, yet this valley will be filled with water, and you and your cattle and your other animals will drink. Bwana Yesu asifiwe. This is an easy thing in the eyes of the Lord. He will deliver also Moab into your hands. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna hao wafalme watatu walikuwa wanaenda kupigana, au walikuwa ni mfalme wa Israel, mfalme wa Juda na Edom. Na tunaona Jehoshaphat akiulizia ya kuwa kana kwamba hakuna nini, hakuna mtumishi wa Mungu katika hiyo maeneo, maana walikuwa wamepitia katika desert wakienda kupigana, na ikawa sasa wametembea katika siku 7, wakawa ng'ombe zao hazina maji, nao pia wakawa wako na kiu. Lakini tazama vile walimwendea mtumishi wa Mungu, wakauliza wa inquire from him, wakawaambiwa mchimbe nini? Mungu anasema wachimbe mitalo. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambiwa wachimbe nini? Trenches. Na kesho yake wakiamuka wakapata nini? Wakapata maji. Tazama the following morning wakapata nini? Mitalo imejaa ile maji. Wakalisha nini? Ng'ombe zao, wakalisha na mifugo yao. Hiyo jambo ambao unaona Mungu aliwezi litenda. Mungu anasema it is an easy thing. Bwana Yesu asifiwe. Mary akauliza Mungu katika Luka 1:30, vile alivyotokelezewa na malaika akimwambia tazama utapata mwana. Akauliza itakuwaje? Akamwambia nguvu za Mungu zitakushukia. But the angel said to her, do not be afraid. Mary, you will have found favor with God. Next. You will conceive and give birth to a son, and you are to call him Jesus. But he will be great and will be called the Son of the Most High. The Lord God will give him the throne of his father David. And he will reign over Jacob's descendants forever. His kingdom will be never end. He will be, how will this be? Sorry, how will this be? Mary asked the angel, since I am a virgin. Next. The angel answered, the Holy Spirit will come on you, and the power of the Most High will overshadow you. So the Holy Spirit, the Holy One to be born will be called the Son of God. Bwana Yesu asifiwe. Our God has all what it takes to make whatsoever you need from him come to pass. He says his grace is sufficient. Bwana Yesu asifiwe. Tena anatuambia it is not by might, nor by power, but by his spirit.
Bwana asifiwe. God can make, Mungu anaweza tengeneza njia mahali asipo na njia. Anasema yeye anaweza chimba hata vizito za maji jangwani. Kwa Mungu hakuna lile lisilowezekana. Tunaona hapa ambao hao wafalme watatu walikuwa wanamwendea nini, vile walikaukiwa, walikuwa in a desert. But hapo tunaona Mungu akiprovide maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwetu hakuna ile jambo ngumu. Usikose kuaminia Mungu katika hali yoyote ambayo unaiona ni ngumu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hii safari kuna vitu ambao Bwana hawezi penda tukiwa nazo, maana si ni safari ya imani, tulisema hivyo, na ni njia ambayo anapita. Na hii anatuambia kuna vitu ambazo tunafaa kuavoid wakati ambao amekutendea, tusisahau. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kushukuru Mungu, na roho ya mashindano itoke miongoni mwetu, maana unaweza kuwa huko mahali pale, unaweza kuwa umeona mwenzako ametendewa na kumbe wakati wako hujafika, halafu unaanza kufanya nini? Kukimbizana na huyu mwenzako vile ametendewa, unaona anakimbia ni kama anaenda kushinda, na wewe unaanza kukimbizana naye, kwa kumbe anarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo Mungu anapopitia anakupita. Bwana Yesu asifiwe. Unapatikana umetoka kwa ile njia ya Mungu. Bwana Yesu azidi kutukuzwa. Kwa hivyo tunapotendewa tusikose kushukuru Mungu, na tusikue na mabishano, tusikue na kushindana katika hii njia ya Mungu. Tusiangalie nyuma, tutazame mbele, tumtazame huyo ambaye ametuita. Tuache kunungunika na tuache mambo yale Mungu apendi katika maisha yetu, kunungunika. Tuache bitterness, maana hizo zinatufanya hata tunakuwa wazito, hata tunakosa wepesi wa kukimbia katika safari. Bwana Yesu asifiwe. Mi yangu ni kuwatia moyo nikimaliza, ya kuwa saa ingine mapito yanaweza kuwa magumu, lakini Mungu saa ingine inategemea ile wito yako, ama inategemea ni nini Mungu anataka kutenda na wewe. Unaweza ona wengine wanatendewa kwa haraka, lakini inategemea kile ambacho Mungu anakusudia, ama kusudi lako na Mungu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia saa zingine, saa zingine anatuambia tusitoke katika njia zake, maana yeye ni Mungu. Yaani hapo mwanzoni alituambia tusitoke katika njia zake, maana yeye ni Mungu wa wingi wa upendo. Anapenda wale wanaompenda, na wale watamtafuta kwa bidii watapata nini? Watapata kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Mungu alikuwa ananiambia ya kuwa atakapokuwa anapita wakati huu na mzimu huu umebakia, kuna vitu anaenda kumalizana nazo. Zingine ni limitation zile tumewekewa katika maisha yetu. Kama umekuwa unawekewa mipaka, una mipaka fulani ambao unaona Mungu amekuwekea katika maisha yako, uaminie Mungu na hiyo inaenda kuvunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na ile ingine ameniambia atatenda mambo kwa uwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona akinitendea huu mwaka mambo zingine hata silikuwa nimenenewa huu mwaka, nimeona akitimiza. Kwa hivyo kuna huo grace of what? Grace of speed iko mahali hapa katika hii madhabahu. Mjue Bwana ataenda kuwatendea katika jina la Yesu Kristo. Bwana apokee sifa na utukufu, na hilo ndio neno la Mungu.